Na IEBC must also be strict and must be transparent, and you see it should not be a body that is not just talking. Inafaa wanazungumza na wana act, so that when there is an act of violence, there's an act of cheating, there is an act of what, because those are the sins that cause violence. Wajaribu sana wawe juu on top of things, because these are just a by-election. So hakuna kila mahali kutakuwa na kura mingi. So we need to be very serious about particularly even the Malava election. Hii ikifanywa vizuri itakuwa mwelekeo mzuri na kupea ile IEBC iliyoko imani. Tunataka pia maendeleo. Yako mambo ambayo yamekuwa hapa Malava imekuwa inakwama polepole, na tunaomba serikali kupitia kwa wizara tofauti, mambo ya maji ambayo inasambazwa iweze kukimbia mbio. Mambo ya mabarabara, serikali yetu ya kaunti, serikali kuu vile imetuahidi, pia tunataka hiyo ikimbie mbio, sivyo? Na tumekubaliana kwamba tunataka kuwa na inclusivity kwa kila jambo ambalo linafanya. Tukihaidiwa, tukitendewa, tunasema asante, alhamdulillah. Na hiyo ndio sisi tunataka. Tunataka ile kila kitu ambacho tumeahidiwa kitendeke kwa wakati ambao unafaa, iwe manufaa ya kila mtu, na isikuwe tu wakati wa kura. Hiyo maendeleo iwe throughout and in the whole country, not Malava alone, sababu Kenya kila mtu anahitaji maendeleo. Tunataka uchaguzi ambao utakuwa wa amani. Tunataka kila mrengo ule utataka, mrengo wa serikali, mrengo wa upinzani, waje kwetu na waombe kura yao kwa amani. Si hiyo ndio tumekubaliana? Na tumesema hatutataka kura yoyote ya fujo na hatutaki mtu yoyote kumwaga damu hapa Malava sababu ya uchaguzi, sivyo? Ule mtu ambaye tutaamua kwamba ndiye tutachagua ndio atakuwa kiongozi wetu. Sisi tunafurahia sana na tunataka kusii watu wa Malava wakiiga ule mtindo walifanya ile kura ya UDA uchaguzi na ile amani iliyowekwa, tunataka hiyo amani wakati wa kura kuu ile ikue hivyo hivyo, tuwe na kura ya amani.